Sasa hivi wanaonekana ukataji wa mawe umekuwa ni athari kubwa na umezidi kwa kutafutia kipato. Je, serikali ina mpango gani kuwasaidia ili kuacha ukataji wa matofali na kuharibu mazingira ili kuendelea na hali nyingine?
Asante sana, hilo suala zuri zuri sana. Kwanza mimi niseme kwa dhati kabisa niwapongeze wananchi wa Micheweni kwa sababu hili hata na wao wameshirikiana na serikali katika kuona tunakabiliana nalo vipi. Lakini niseme kwamba mambo mawili katika hili. La kwanza ni kwamba wananchi ile kazi ya kukata mawe kutengeneza matofali ni katika kazi moja ngumu sana. Naamini mimi ya kwamba hakuna mwananchi ambaye anataka afanye kazi ile. Anafanya kwa sababu ya hali ya kutafuta maisha. Lakini ukweli unakuja kwamba lile lenyewe kama halikuwekewa utaratibu na huko nyuma halikuwa limewekewa utaratibu mzuri sana, ndio limetufikisha pahala tukawa na athari. Kila mtu amefanya alivyotaka, kila mtu amefanya alivyoona yeye. Imeleta maji ya bahari yameingia, lakini imeacha mashimo makubwa vile vile. Kwa hivyo athari yake ni kubwa. Lakini serikali kama miezi niseme takriban mwaka mzima uliopita iliunda kamati kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Na sio tu kuchunguza, lakini ilikuwa ni kujua athari yake ni ya ukubwa kiasi gani. Na baada ya kujua ukubwa wa athari yake iko kiasi gani, la pili ni kutoa mapendekezo. Hawa wananchi wafanyiwe utaratibu gani ili tusiwaache bila kuona njia za maisha, lakini wakati huo huo na hili jambo tuliweze kulidhibiti. Na kwa hivyo tukawapitia wote ambao wanafanya shughuli hizi, tukawaorodhesha, na baada ya kuorodheshwa na kila mmoja akaulizwa, na wengi wakatoa maoni yao kwamba wewe ungeweza kufanya shughuli gani mbadala. Na baada ya kupata hilo, serikali ikatoa maamuzi ya kwamba hili jambo basi hebu tuende nalo kwa kuwatafutia shughuli mbadala wa hizi, tutizame fedha kiasi gani. Na hili niseme kwamba tunashirikiana kwa karibu pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hata katika mtu mmoja ambaye ilikuwa hii ilimsikitisha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili alipoiona kusema kweli ilimgusa sana, na yeye ndio aliyotuambia pia kwamba jamani, katika hili tuko tayari, tutashirikiana. Kwa hivyo niseme kwamba tuko tuna kamilisha huo utaratibu kupata njia mbadala watu kuishi, lakini hili ni vizuri umefika wakati tulipunguze matumizi yake na baadaye hatimaye tuachane nalo.
Mheshimiwa, unajua miongoni mwa athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi ni vipindi virefu vya jua, mvua zisizotabirika na magonjwa. Je, serikali ina mpango gani ya kusaidia wananchi njia mbadala ya kumudu maisha yao ya kila siku, hasa kwa vile shughuli za kilimo na ufugaji zimekuwa wahanga wa mabadiliko yote?
Katika hili lina niseme ni mnyororo mrefu. Halina njia moja wala halina jibu moja. Kuna njia mbalimbali, lakini njia ya kwanza tunajiuliza ni kama kuku na yai, lipi limetangulia? Kwetu sisi moja ni ile kwamba ni kutokana na kupungua kwa miti yenyewe na kutokana na matumizi wakati mwingine mabaya. Hili ni moja katika athari yake, na watu wa Micheweni ndio mashahidi wakubwa hili. Micheweni ilivyokuwa siku za nyuma kabisa na kipindi hichi ambacho kidogo wamejitahidi kupanda miti, nadhani katika pahala ambapo pamebadilika kihali ya hewa ni Micheweni. Mimi naamini sasa hivi Micheweni kwa kiasi kikubwa wanapata mvua kidogo nyingi zaidi kuliko kwa sisi tunayokumbuka Micheweni ilivyokuwa huko nyuma. Maana Micheweni ilikuwa ni pahala wengi tunakuja kuanikia karafuu kwa sababu ya jua lake. Lakini sasa hivi naamini kwamba haliko kama vile lilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hivyo kwa katika kukabiliana na hili tumeona kwamba la moja la kwanza ni kutokana na kupungua mno kwa miti katika nchi yetu. Na hili jibu lake tumekuja na mpango wa serikali tunaita wa kuirejeshea Zanzibar kuwa ya kijani, yani Green Legacy Program. Hii kwanza itamshirikisha kila mtu. Unajua tatizo letu la kwanza ni kujenga utamaduni wa kuipenda miti, kuithamini miti. Miti kwa sehemu kubwa imeondoka si kwa sababu ya Kubwa ni kwa sababu wengi wa Waswahili tumefika pahala hatuoni mtu wa miaka 50, mtu wa miaka 40, mtu anaweza kwenda kuukata kwa nini? Au mti pengine umekuwa umeshafika miaka 10, mtu anaweza kuukata kupata mpini wa jembe tu au mpini wa shoka. Sasa tumesema mpango huu wa kijani kwanza utawafanya wananchi waone, wapende hii miti na waithamini, na ndio maana utawashirikisha wanafunzi tokea wa chekechea, wa primary, wa secondary, utashirikisha kila mtu. Utakapokuja tutaweza kuona. Sasa tukiweza kuzidisha idadi ya miti, kwanza hili jambo litapungua, kwa sababu wote kwa mfano kwa wengine wanaoishi karibu na mashamba ya mpira au karibu na mashamba sehemu zenye miti mingi, wanaona kwamba mvua inapatikana kwa wingi zaidi, tofauti na zile sehemu ambazo zime. Lakini jengine kubwa ni katika kuwa na mpango mzuri wa mipango miji vile vile lakini na jambo jengine kubwa ni hili nilolisema kwamba kwa wale ambao wanafanya shughuli ambazo zina athiri mazingira, kwa mfano uchimbaji wa mawe, ukataji wa serikali nayo ina mpango. Kwa mfano kwenye uchimbaji wa mawe tumesema tupunguze matumizi ya mawe katika ujenzi kwa kutafuta njia mbadala, matofali haya vile vile, na uchimbaji wa mchanga vile vile, na mambo mengine ambayo yana hizi, kila mmoja ina mpango wake wa kuwatafutia wananchi mpango mbadala wa kuweza kuishi. Kwa mfano ule upande wa Njau kule, wananchi wa Njau wanaweza wakakwambia kwamba kuna ule mpango ambao ulioko wa kuwafanya kwamba watunze mazingira na watafute njia mbadala ya kuweza kuishi, na nadhani tunakwenda vizuri kwa kiasi.
Asante mheshimiwa. Na serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba utunzaji wa mazingira inakuwa kazi ya jamii na haibaki kuwa kazi ya idara ya mazingira au serikali peke yake?
Nashukuru kwa suala hilo zuri zuri sana, kwamba kwa muda mrefu wengi walikuwa wanaiona hivyo, na ndio maana ilifika pahala akaonekana mtu wa mazingira kama ni polisi vile. Akija mtu wa mazingira unajiuliza kaja kufanya nini au nimeshafanya nini tena? Lakini ni kwa sababu gani watu waliona kwamba utunzaji wa mazingira ni kazi ya idara au ni kazi ya serikali peke yake. Hili moja tulilolifanya ni marekebisho ya sera ya mazingira ambayo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuikamilisha, na katika ngazi ya kwa mfano ya wizara imeshapita, sasa hivi inakwenda katika ngazi ya kiserikali. Ile itakapopitishwa, moja katika msisitizo wake mkubwa ni ushirikishwaji wa wananchi, kwamba sio tu kwamba serikali iwe na sera moja mazingira, lakini kila mmoja, serikali za mitaa ziwe na mpango wao wa uhifadhi wa mazingira ambao utawashirikisha wananchi, watu wa kilimo nao, watu wa viwanda, watu wa uwekezaji, kila mmoja awe na mpango wake wa uhifadhi wa mazingira kwa mujibu wa sera yenyewe nzima ya mazingira inapoeleza. Na hili ambalo nimesema kwamba la mpango huu wa kuirejesha Zanzibar kuwa ya kijani, huu ni mpango mmoja ambao utamshirikisha mtu, nasema kuanzia ngazi ya chekechea mpaka kuendelea. Na yote hii ni kuyaleta kwamba mazingira basi ni sehemu. Na kwa sasa hivi mimi nishukuru, lazima naomba tukiri kwamba ilivyokuwa miaka ya nyuma na leo, mwamko wa wananchi katika uhifadhi wa mazingira, kwa hakika mwamko umekuwa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, na ndio maana wanashiriki katika shughuli mbalimbali kupitia NGO, kupitia jumuiya mbalimbali, kupitia sehemu mbalimbali, wanashiriki wananchi kwa kiasi kubwa, lakini tunataka hili tulipe msisitizo.
Mheshimiwa, unajua wilaya ya Micheweni tumebahatika kuwa na fukwe mzuri sana, hususan ni Rasi Kiwewe pamoja na Makangale. Labda tunataka kujua ni ipi mipango ya serikali katika kuhifadhi mazingira ya fukwe za wilaya ya Micheweni ambayo ni tegemeo la shughuli za utalii.
Kwanza niseme kwamba hatujakuwa na mpango mahsusi labda wa Micheweni, lakini matumizi mabaya ya fukwe mara nyingi yanakuwa kwenye shughuli za utalii. Nikiri katika hilo. Na katika hili sera ya msingi ya serikali iliyopo Ni kwamba Pemba utalii wake uwe ni tunauita ecotourism, yaani utalii ambao ni rafiki kwa mazingira. Na hili sisi kama ofisi tunaosimamia mazingira, hili tunalilinda kwa wivu mkubwa sana. Tunaelewa kwa mfano unyeti wa sehemu kama ya Makangale, tunaelewa unyeti wa hii ya huku Kiuyu, ya Ras Kiuyu. Ukitizama hasa hii ya Ras Kiuyu, ni pahala mimi nasema peke yake palipobaki, sio kwa Pemba tu, lakini hata kwa Zanzibar nzima. Ni pahala peke yake palipobakia pakiwa hapajaguswa, pakiwa ni pahala ambapo panastahiki patunzwe, kwa sababu ni kama vile niseme ni urithi wa taifa. Kwa hiyo uwekezaji wowote ule unaofanywa unazingatia hilo, na ndio maana lazima kuwe na tathmini ya athari ya kimazingira katika uwekezaji. Lakini ndio nasema pamoja na hii sera mpya ya mazingira ambayo tunaamini kwamba itakamilika ndani ya mwaka huu, na hatua nyingine ambazo tunazichukua ikiwa ni pamoja na huu mpango wa urithi wa kijani, basi tuna hata sheria ya uwekezaji imefanyiwa mabadiliko katika mwaka huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweza kushirikiana katika kuhakikisha kwamba mazingira haya nyeti ya hasa sehemu ambazo umezigusa kwamba tutaweza kusimamia kwa vizuri zaidi.
Mheshimiwa, ikiwa tuko kingoni kabisa mwa kipindi chetu, tunaona kwamba tumezungumzia mazingira ya kawaida ya ambayo tunaishi binadamu. Kama ambavyo tumezungumza mwanzo, kuna mazingira aina nyingi kabisa. Kwa muhtasari, ikiwa tunaelekea ukingoni, na wewe ikiwa ni kiongozi wa siasa, licha kuwa umekuja kiserikali ni makamu wa kwanza, lakini ni mwenyekiti wa ACT taifa, nini unaeleza wananchi kuhusiana na mazingira ya kisiasa ikiwa tuko ukingoni kabisa?
Asante sana. Nashukuru, na kweli kama unavyosema, na mimi naomba katika hili nieleze jambo moja, kwa sababu watu mara nyingi wanasahau, wanadhani siasa haiwahusu wengine, wanadhani kwamba labda wao kutokuwa kwenye siasa basi ni jambo ambalo unaweza ukachagua. Ukweli ni kwamba huwezi kuchagua kuwa kwenye siasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siasa ndio inaoamua bei ya mchele kesho iweje. Siasa ndio inaoamua kwamba wewe ardhi yako ubaki nayo au usibaki nayo. Siasa ndio inaoamua haki yako utaipata mahakamani au huipati, kwa sababu ni kwa kupitia siasa ndio anachaguliwa jaji, ndio anachaguliwa mahakimu, ni aliyepo atakayechaguliwa na wananchi ndiye. Siasa ndio inaamua je, uendeshwe na mtu unayemtaka au na mtu usiomtaka. Siasa ndio inaamua uvae nguo nzuri au usivae nguo nzuri. Kwa sababu maamuzi yote haya, uwe na maji au usiwe na maji, uwe na umeme au usiwe na umeme, kwa sababu haya yote ni maamuzi ya kisiasa. Kwa hivyo na sisi katika chama chetu cha ACT Wazalendo tunachokiamini na msisitizo wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kisiasa, kwa sababu tunaamini kwamba mazingira mazuri ya kisiasa ndiyo maendeleo yenyewe, ndiyo usalama wa watu, ndiyo maendeleo ya kiuchumi. Ndio maana tunasema kwamba tunahitaji kuwa na ZanzibarMpya, kuwa na ZanzibarMoja, kuwa na mamlaka kamili katika kuendesha shughuli zetu. Kwa hivyo tunachokijaribu kukipambania, ndio maana wananchi nadhani watakumbuka kwamba tumeingia kwenye uchaguzi wa 2020, mazingira yake yalikuwa magumu, lakini bado pamoja na mazingira haya magumu, chama chetu kikaamua kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na kwa sababu tunahitaji nchi hii kuitengeneza, tuipe fursa umoja na mashirikiano na amani katika nchi yetu ili tutengeneze nchi yetu. Bado tuna changamoto nyingi, na changamoto ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi huru na haki, kwa sababu uchaguzi huru na haki ndio utakaompa mwananchi ile ufalme wake. Ufalme wa mwananchi ni kusema hii ni nchi yangu na katiba yetu inatambua.
Kwamba mamlaka yote ya kila mtu unemo, kuanzia rais mpaka diwani mpaka sheha mpaka nani, hawa mamlaka yao yanatokana na wananchi. Lakini mwananchi ufalme huo hawezi kuutekeleza kama hapana uchaguzi wa huru na wa haki. Lakini la pili ni kwa kupitia leo mambo mengine, mfano serikali unaweza kuona labda hayaendi sawa sawa. Wakati mwingine ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pengine hakuna uwajibikaji. Uwajibikaji hauwezi kupatikana kama mwananchi hajashika ile fimbo yake akasema kwamba bwana, wewe ukifanya vizuri na kuchagua tena, ukikosea mimi ninakuondoa. Kwa hivyo tunachosema kwamba ni kutengeneza mazingira kwanza mazuri ya uchaguzi, lakini mazingira mazuri ya kwamba nchi yetu hii sote ni wamoja.
Asante.
Sote ni wamoja. Kwa hivyo tunahitaji mashirikiano na maridhiano.
Asante mheshimiwa.
Hili ndio jambo ambalo tunalipambania.
Asante mheshimiwa. Mwisho kabisa, unawaeleza nini ambao wanatusikiliza muda huu?
Mimi la kwanza ni waombe sana wananchi. Kwanza kwa upande huu wa mazingira. Jamani, mazingira ni utajiri. Mazingira ni utajiri. Na kama unataka kujua mazingira ni utajiri, mazingira yakiharibika mtu nani atakwenda kuvua? Leo tumeona wanavo labda samaki walivopungua. Kuna samaki wanali ulikuwa ukiwapenda, leo hawapo, hutawapata wadogo wadogo, wengine wamepotea. Kwa hivyo inaathirika uvuvi, unaathirika upatikanaji wa samaki. Lakini na jingine kubwa ni kwamba katika mazingira ni utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo mimi tunaona sote tunajenga, ukitaka kuwezeka unauliza ubao wa Cyprus tu, utizama bei yake ilivyo. Leo ukipanda mti kwa mfano, mti wa mvule, hebu niambie mti wa mvule leo wa miaka 20 mmoja utakwenda kununua ule mti mzima, ukitaka kununua huwezi kuupata chini ya milioni 1 au milioni 1.5. Binafsi yangu mimi ni mwenyewe nimenunua mvule huu mmoja kwa shilingi milioni 2. Sasa ni kwa sababu watu hawatanabahi. Mtu anaweza kuwa na ardhi yake kubwa ambayo unaweza ukapanda miti. Sasa hivi tumeshikwa kupanda na mivinje mara nyingi, lakini tunao na miti mingine ambayo tunaweza tukaipanda na ikawa ni utajiri. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi tukumbuke, tutanabahi kwamba mazingira ni utajiri kwa kila aina. Mazingira ndio maisha. Huwezi kuzungumza maji bila kuzungumza mazingira. Kwa hivyo sote tushirikiane katika kuyalinda mazingira yetu. Lakini na hili tulilozungumza mwisho la mazingira ya kisiasa, nayo ni vizuri tushirikiane katika kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani na utulivu na maridhiano katika nchi yetu. Tutengeneze mazingira bora ya watu kuwa huru ili nchi yetu ipate maendeleo.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye tulikuwa tukizungumza hapa, na tutaendelea kuelimisha wananchi, na zaidi kikubwa ambacho makamu amekizungumza, kama tutapata fursa tutakuja kutueleza, atueleza, kwa sababu kila pahali anazungumza kitu mamlaka kamili. Tuje tupate elimu ni kitu gani, kwa sababu wengi tunachukua tu kwa vishindo kusema mamlaka kamili. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu, tutatafuta means, tukipata utaratibu uje utueleze kwa kina mamlaka kamili ni nini, kwa sababu kila mmoja tunalichukulia vile ambavyo tunafahamu. Kwa hivyo siku nyingine utaratibu ukikaa vizuri, tutaomba uje utupe darasa kwanza tufahamu.
Kabisa.
Na msikilizaji, hatuna la ziada katika kipindi chetu hichi.
Sawa sawa.
Kumbuka tulikuwa na makamu wa kwanza rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tulikuwa tukizungumza umuhimu wa mazingira katika nchi yetu. Mwongozaji jina anaitwa Ali Masudi Kombo, mwenzangu ni Muyaba. Tukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Asante.
Asante.